Mimi ni rafiki mkubwa ya Kalonzo, rafiki mkubwa ya Kalonzo. Nilipokuwa mdogo nilifanya kazi na yeye, na atawaambia mimi nilifanya kazi nikiwa Amerika huko, nikamfanyia kazi ya mkono, na kutoka hapo niliporudi hapa nikafanya na yeye hata na Kaloki. Kaloki will tell you we worked for Kalonzo with him tukiwa US, yeye akiwa Texas, nikiwa Washington DC. Na urafiki yangu ikaanzia hapo na Kalonzo. Ni mtu namheshimu, ni kiongozi, lakini kidogo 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 ile madharau anaonyeshwa hapo, hata kama mimi niko upande huu, mimi nasikia kwa roho yangu. Juzi tukiwa Othaya hapo, tunaenda kwa funeral ya mzee Kibaki, mimi nilikuwa na naibu wa rais Kalonzo akafika na rafiki yangu anaitwa Kio. Wakati aliingia ile nyumba tulikuwa tumewekwa, Kalonzo anaenda kusalimia Raila, akasalimiwa hivi. Raila anaangalia upande ule na kusalimia Kalonzo. Nikajiuliza huyu ni mtu atakuwa running mate ya mtu kweli? Akaenda kusalimia Uhuru, Uhuru naye akamsalimia hivi. Nikauliza Kalonzo because ni rafiki yangu, nikamwambia ati Raila amesema ndio nikufanye wewe running mate, enda ufanyiwe interview na enda kuambua seneta wako. Yaani ameweka committee. Ati sasa Kalonzo ataenda mbele ya Wambua awambie, ningependa Wambua wewe unirecommend kwa Raila nikuwe running mate. Kuna madhara mengine inashinda hiyo jamani, kweli? Hata kama kweli upendi mtu huwezi onyesha madharau kama hiyo. My message to Kalonzo Musyoka and all of those remaining people kwa huko huko kwa Azimio, let me tell you in no uncertain terms, sisi ile madharau Uhuru Kenyatta alionyesha naibu wa rais kwa kumfukuza from 2018, hiyo madharau ndio ataonyesha nyinyi wote, kwa sababu kwa upande huo haitapita wiki mbili, huyo Kalonzo atatupwa kama ile viazi iko moto umeweka kwa mdomo. He will be thrown away. And I want to implore Kalonzo Musyoka, those of us who are in the Kenya Kwanza, we still believe Kalonzo Musyoka has a contribution to make kwa Kenyan leadership. Come to our side, let's work together. In our side, hatudanganyi watu. Kila mmoja mwenye amekuja Kenya Kwanza hatukumwambia ukifika utakuwa running mate, ukifika utakuwa, hapana. Sisi kwa upande huu we tell somebody the truth, tunamwambia hii inawezekana, hii haiwezekani. But what is important is for us to form a team that will make sure that hii madharau tunaonyeshwa kama mahasla kama Kalonzo ya kutoka Tseikuru na William Ruto ya kutoka Sugoi na huyu mzee Muthama ya kutoka hapa, sisi tunasema elections ya 2022 itakuwa ni ya kumaliza madharau kwa Kenya na kuheshimu mtoto wa mwananchi wa kawaida.